Before we start, please, I don't want to questions about Austin and that. I'm tired. Let me just focus on the players that's here. Okay? That's a question for another day and for another time.
Pale ambapo alikuwa na kikao na waandishi wa habari, ni kama alikuwa anatarajia swali kama hili kuhusu kijana ambaye anajulikana kama Austine Odhiambo, at least apeane taarifa sababu ambazo zimpelekea kumtema kijana huyu, hata ingawa kijana yuko sawa zaidi, ana majeraha na vile vile ni jamaa ambaye anawajibika pakubwa kuhakikisha kuwa kikosi cha Harambee Stars kiko vizuri zaidi. Ni one of the most sought midfielders humu nchini, ambapo akiachiliwa tu hivyo inamaanisha kuwa kuna shida mahala fulani. Sasa Benni McCarthy aliwaonya waandishi wa habari wasimulize swali lolote kuhusu huyu kijana ambaye anajulikana kama Austine Odhiambo. Akakataa katukatu, akasema kuwa yeye haezi ongelelea Austine Odhiambo. Inamaanisha kuwa kuna shida kubwa zaidi. There is a very big problem between Austine Odhiambo na kocha mkuu wa timu ya taifa la Kenya ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Ya, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na usisahau kusubscribe kwa channel zetu za habari 254 Bonga Tube Media. Achia mbali simulizi ke India, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Ebana, tunaongelelea ishu ya kikosi cha Harambee Stars, kikosi kazi ambacho kitawajibika tarehe 5 kuhakikisha kuwa taifa la Kenya limepata ushindi katika World Cup Qualifiers 2026 dhidi ya taifa la Gambia, alafu baadaye tarehe 9 watakuwa na shuka dimbani na visiwa vya Ushelisheli maarufu kama Seychelles. Kwa hiyo kuna kikosi kazi ambacho kinatengezwa na Benni McCarthy kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi, na kuna vile vile zile udambu udambu ambazo Benni McCarthy anaweka kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo wengi wanaongelelea kikosi cha Harambee Stars kitakuwaje na ile ishu ya baadhi ya wachezaji kutemwa. Tunaongelelea Austine Odhiambo, kijana ambaye anatitiga katika klabu ya Gor Mahia na vile vile juzi pia alifanya vizuri katika CHAN 2024. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiongelelea Austine Odhiambo na inaonekana kuwa hayuko vizuri katika vitabu vya Benni McCarthy ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa la Kenya mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama the Harambee Stars. Jana Harambee Stars walikuwa kambini, walikuwa wanapiga tizi na vile vile kunyoosha viungo vya mwili kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Alafu waandishi wa habari wakawa na kikao na Benni McCarthy ambapo walimuuliza maswali tofauti tofauti kuhusiana na kikosi chake na vile vile zile pembejeo ambazo anaweka kuhakikisha kuwa kikosi chake kiko dhabiti zaidi, ikikumbukwa ya kuwa kuna mchezo ambao unatarajiwa kutitigwa katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani dhidi ya taifa la Gambia maarufu kama World Cup Qualifiers 2026. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho tarehe 5 Wakenya wahakikisha kuwa wamefika kwa fujo katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani, ndio angalau wawajibike kama mashabiki kuhakikisha kuwa vijana tumewapa moral na vile vile support ambao wanaweza kuwa wanahitaji. Kubwa zaidi ni issue ya Austine Odhiambo ambaye amekuwa akiongelelewa na vile vile ametemwa na kocha mkuu wa Harambee Stars Benni McCarthy. Benni McCarthy alipoulizwa kuhusu Austine Odhiambo ama pale ambapo alikuwa na kikao na waandishi wa habari, ni kama alikuwa anatarajia swali kama hili, at least apeane taarifa sababu ambazo zimpelekea kumtema kijana huyu, hata ingawa na yuko sawa zaidi, ana majeraha na vile vile ni jamaa ambaye anawajibika pakubwa kuhakikisha kuwa kikosi cha Harambee Stars kiko vizuri zaidi. Ni one of the most sought midfielders humu nchini, ambapo akiachiliwa tu hivyo inamaanisha kuwa kuna shida mahala fulani. Sasa Benni McCarthy aliwaonya waandishi wa habari wasimulize swali lolote kuhusu huyu kijana ambaye anajulikana kama Austine Odhiambo. Akakataa katukatu, akasema kuwa yeye haezi ongelelea Austine Odhiambo. Inamaanisha kuwa kuna shida kubwa zaidi. There is a very big problem between Austine Odhiambo na kocha mkuu wa timu ya taifa la Kenya ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Hii inaweza kuwa ni disciplinary issue, yani ile issue ya mchezaji kukosa nidhamu. Na unajua Benni McCarthy pia ni kama dereva ambaye amebeba abiria wengi, lakini kuna tu mtu mmoja ambaye amesimama katikati mwa barabara. Sasa itabidi yule dereva apite na huyu mtu mmoja kuokoa maisha ya wengi. Alafu pia ukiangalia vizuri unapata kama Benni McCarthy kulingana na ule ususi ambao ameufanyia timu ya taifa ya Kenya, yeye anasema kuwa angewachukua wachezaji wote wa Harambee Stars ambao walishiriki katika CHAN 2024, lakini anasema kuwa haingekuwa haki kwa wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo amepeana figisu figisu kuhusu wale wachezaji ambao kwa siku zijazo anaweza waleta on board kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi katika kikosi cha Harambee Stars. Amesema kuwa kuna huyu kijana ambaye anajulikana kama Zack Veina. Huyu pia inaonekana kuwa ni raia wa Kenya ambaye anatitiga kule Bristol City na ni defender. Anasema kuwa huyu kijana ameonyesha uchu wa kuchezea taifa la Kenya katika siku zijazo, na anasema kuwa yeye kama kocha mkuu wa taifa la Kenya atamuita katika kikosi ndio angalau mambo yawe sawa zaidi. Alafu kuna pia huyu kijana ambaye anajulikana kama Taylor Onyango. Taylor Onyango unapata kama babake anatoka nchini Kenya na mamake ni kule Uingereza. Kwa hiyo ni kama ana pia uraia wa Kenya, na Kenya inaruhusu raia pacha kulingana na katiba ya Kenya. Sasa Benni McCarthy anasema kuwa Taylor Onyango pia ameshaanza, yeye kama kocha mkuu ameshaanza kuongea na wazazi wa Taylor Onyango wamruhusu kinda huyu achezee taifa la Kenya. Sasa Benni McCarthy anasema kuwa bana, haitakuwa haki kuwachezesha wachezaji ambao wako humu nchini, yani wale wachezaji wa ndani kwa ndani ambao walicheza katika CHAN 2024 na kuwapuuzilia wale wachezaji wa kimataifa kama wakina Michael Olunga, wakina Shichenje, kina Taylor Onyango, yani wale wachezaji tofauti tofauti, ijapokuwa kuna wengine ambao wanauguza majeraha kama wakina Eric Marcelo Ouma ambaye wakati huu anauguza majeraha, na vile vile kocha anasema kuwa kuna uwezekano wa hawa wachezaji ambaye amewataja Zack Veina na Taylor Onyango kuwakilisha taifa la Kenya siku zijazo. Sasa ni issue ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu zaidi tupate kujua shida imekuwa wapi kati ya kijana ambaye anajulikana kama Austine Odhiambo na kocha mkuu ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Kwa maana ukiangalia unapata kama Austine Odhiambo, the one of the most sought defenders in the country currently, ana shida yeyote ya afya na vile vile ana majeraha, lakini kocha naye anasema kuwa yeye hataki kusikiza chochote ambacho kinamhusisha Austine Odhiambo. Na juzi juzi katika hafla moja ikulu ya rais, wachezaji wa Harambee Stars na benchi la ufundi la Harambee Stars walipewa chakula cha mchana katika ikulu ya rais, ambapo waliongelelea vitu vingi. Sasa kwenye kikosi cha Harambee Stars Austine Odhiambo alikuwepo, lakini alipiga picha pia na kocha mkuu Benni McCarthy. Lakini ukiangalia vizuri body language ilikuwa inaonyesha ya kuwa bana, hawa watu hawako vizuri. Yani Austine Odhiambo ako vizuri katika vitabu vya Benni McCarthy. Kwa hiyo hii ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, kwa maana Austine Odhiambo si jamaa ambaye ana injury, lakini inaonekana kuwa hako vizuri katika vitabu vya Benni McCarthy. Watu wanaendelea kuongelelea issue hii kwa maana opinion are divided. Wengine wanasema kuwa kuna wachezaji ambao wanaweza titiga vizuri zaidi kumshinda ama kuliko Austine Odhiambo, lakini wengine nao wanasema kuwa bana, huyu Ni shetani ambaye tayari tumeshamjua, na mara nyingi huwa anasema kuwa kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, kuwajuza wana mkiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani. Kwa wale ambao wanafuatilia Habari 254 kwa ukaribu zaidi na Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Usisahau kushare, kulike na vile vile kucomment. I say, tuambie unajihisije kutokana na ile hali ya Benni McCarthy kukataa katukatu kuongelelea issue ya Austine Odhiambo kutema kutoka katika kikosi cha Harambee Stars, kikosi ambacho kitawakilisha Kenya katika mchuano wa World Cup Qualifiers 2026 dhidi ya taifa la Gambia, alafu baadaye dhidi ya taifa la visiwa vya Ushelisheli. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.